Subscribe, like, share pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Unakumbuka kuhusiana na Nape namna ambavyo amekuwa akibua mtiti mkubwa sana na sakata kubwa sana hapa Tanzania kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea mara baada ya kuonekana kwamba asilimia kubwa ya walio wengi pia wameonekana pia kutoridhishwa na namna ambavyo alikuwa ameibua hoja moja. Wakati akiwa kule Kashai ambako Kagera kule, Nape aliweza kuzungumza kwamba kuna uchaguzi ambao ni halali, nusu halali na haramu. Kwa sababu anayehesabu kula ni mtu mwingine. Kwa hiyo wewe niweza kumwomba Mungu kuhusiana na kile ambacho utakuwa umekifanya na kuweza kuona ni kwa namna gani unaweza kumsaidia mtu mwingine aweze kuibuka kwa mshindi. Lakini mwaka 2015 pia alishawahi zungumza kwamba CCM itashinda hata kwa bao la mkono. Kwa hiyo hizi hoja ndizo ambazo zimeweza kumfanya Nape Nnauye aweze kumkuta kile ambacho kimemkuta siku ya leo. Sasa basi, kuna taarifa ambazo zimetokea hivi muda si mrefu kuhusiana na namna ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kufanya. Sasa barua kupitia kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ofisi ya Rais, inasema hivi: taarifa kwa vyombo vya habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi, utenguzi na uhusisho wa viongozi mbalimbali kwa mujibu wa taarifa inayotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka. Viongozi hao ni kama ifuatavyo. Wa kwanza kabisa ni Mheshimiwa Jerry William Silaa, mbunge, ameteuliwa kuwa waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari. Kabla ya uteuzi huo, Mheshimiwa Silaa alikuwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi. Anachukua nafasi ya Mheshimiwa Nape Nnauye, mbunge, ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Mheshimiwa Deogratias John Ndejembi, mbunge, ameteuliwa kuwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi. Kabla ya uteuzi huo, Mheshimiwa Ndejembi alikuwa waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu. Watatu ni Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Kikwete, ameteuliwa kuwa waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu. Kabla ya uteuzi huo, Mheshimiwa Kikwete alikuwa naibu waziri ofisi ya Rais, management ya utumishi wa umma na utawala bora. Balozi Mohamed Thabit Kombo ameteuliwa kuwa mbunge wa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika ya Mashariki. Kabla ya uteuzi huo, Balozi Kombo alikuwa balozi wa Tanzania nchini Italia. Anachukua nafasi ya Mheshimiwa January Makamba, mbunge, ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Mheshimiwa Cosato David Chumi ambaye pia ni mbunge ameteuliwa kuwa naibu waziri wa mambo ya nje na uhamisho wa Afrika Mashariki. Mheshimiwa Chumi alichukua nafasi ya Balozi Baruku Nasoro Baruku ambaye atapangiwa kitengo cha kazi. Mheshimiwa Deus Clement Sangu, mbunge, ameteuliwa kuwa naibu waziri ofisi ya Rais, management ya utumishi wa umma na utawala bora. Mheshimiwa Dennis Lazaro Londo, mbunge, ameteuliwa kuwa naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki anayeshughulikia masuala ya Afrika Mashariki. Mheshimiwa Londo anachukua nafasi ya Mheshimiwa Steven Lwanjahuka Byamboto, mbunge, ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Bwana Eliakim Chacha Maswi ameteuliwa kuwa naibu mkuu wa Wizara ya Katiba na Sheria. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Maswi alikuwa mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Udhibiti na Ununuzi wa Umma PPRA. Bi Mary Gaspar Makondo ameteuliwa kuwa katibu tawala wa mkoa wa Ruvuma. Kabla ya uteuzi huu, Bi Makondo alikuwa katibu mkuu wa Wizara ya Katiba na Sheria. Bi Makondo anachukua nafasi ya Bi Rehema Shebu Madenge ambaye mstaafu. Dr. Kiseo Yusuf Nzoa ameteuliwa kuwa katibu tawala wa mkoa wa Kilimanjaro. Kabla ya uteuzi huu, Dr. Nzoa alikuwa afisa mwandamizi ofisi ya Rais Ikulu. Bwana Musa Haji Ali ameteuliwa kuwa balozi. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Ali alikuwa afisa mwandamizi ofisi ya Rais Ikulu. Dr. Louis Peter Bura ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Chato. Bwana Bura anachukua nafasi ya Bwana Saidi Juma Nkuba ambaye amepangiwa majukumu mengine. Bi Milembe Rose Lwota amehamishwa kutoka Wizara ya Manyoni.
kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Serengeti. Dr. Vincent Biengela Mashinji amehamishwa kutoka wizara ya Serengeti kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Manyoni. Dr. Maulidi Suleimani Madeni ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Serengeti. Bwana Arfaha Nasoro Hassani amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Serengeti kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Nkasi. Bwana Hassani anachukua nafasi ya Bwana William Nyitike Mwakalimbile ambaye uteuzi wake umeenguliwa. Na Bwana Dennis Mwame Simba ameteuliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma TPPRA. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Simba alikuwa afisa mtendaji mkuu wa shirika la uvuvi Tanzania TAFICO. Kwa hiyo hizi ni teuzi za baadhi ya watu ambao walikuwa wamefanyika siku ya leo mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na changamoto kwa hususan kwenye baadhi tu ya watu ambao pia wameweza kuenguliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania siku ya leo. Sasa basi, kuna baadhi tu ya maoni ambayo ya watu wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Mtu anasema nyie Nape katenguliwa akiwa kwenye event. Mwingine anasema Jerry Silaa kahamishwa wizara, imeniuma sana. Mtu mwingine anasema ipo siku na mie nitajisoma kwenye teuzi hizi hizi. Mwingine anasema Nape huyo kwenye tuzo mwe. Mwingine akisema bado yupo Mwigulu Nchemba, ikitenguliwa yule mtu nitapiga kula mwakani. Mwingine anasema da, hii panga pangua panga pangua inaharibu sana mtiririko wa utendaji kazi katika wizara husika. Jerry Silaa amesaidia sana katika migogoro ya ardhi kwa kujituma kwake na kutokaa tu ofisini kama nyinyi wengine, inaleta kero kubwa sana sababu anafanya kutoendelea alipoishia mwenzake, baadaye atakuja na maono yake mengine tofauti na hatimaye taifa leli litabaki pale pale linapoachwa juzi kama na jana. Kwa hiyo hayo ni baadhi tu ya maoni ya watu ambao walikuwa wanaendelea kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram, namna ambavyo wameona huu uteuzi ambao Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, namna ambavyo ameweza kutengua na kuteua na kuwahamisha baadhi ya watu ambao wamekuwa wakienda tofauti na vile ambavyo amekuwa akiwataka. Kubwa zaidi ni pamoja na Nape Nnauye ambaye yeye siku hii leo ameweza kutolewa kwenye nafasi ambayo ilikuwepo toka mara kwanza, nafasi ya waziri wa habari, na amekuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa wamezungumza maneno kadhaa ambayo yaliyopita, na asilimia kubwa yaliyo wengi wakaona sasa hapa ndio sehemu sahihi pa kuweza kupigia kile ambacho kinahitaji, na asilimia kubwa ya wanachama wakasema anatakiwa kuweza kujiuzuru. Mimi naitwa Ezekia Mtewero kutokea Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, like, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.